Mpaka tunakuita mheshimiwa, yapo madini ambayo unayo.
Ila safari hii sijakuelewa.
Sijaelewa majibu uliyonijibu mheshimiwa wangu Humphrey Polepole.
Umenijibu kama nahitaji kuwafahamisha Watanzania, lakini nikuulize swali.
Wewe leo una nguvu ya kupanda ndege na kuwa huko uliko. Swali, hawa ambao au sisi ambao unahitaji tuelewe, tutakuwa na uwezo huo?
Ndiyo maana nikakuuliza hivi mheshimiwa, huoni kama unakosea? Alafu kitu kingine ambacho unajua Watanzania bado uelewa wetu ni mdogo.
Nikitolea tu mfano, wapo wabunge ambao wako bungeni lakini hawakufata pesa,
kwa sababu kabla ya ubunge walikuwa na pesa na biashara zao zilikuwa zinaenda.
Nimwongelee tu Shabiby, mbunge wa Gairo pale. Hakuna mtu ataniaminisha kama eti kilichompeleka bungeni ni kwa ajili ya pesa,
kwa sababu kabla yeye kuwa bungeni yapo matukio kadhaa ambayo mi mwenyewe nimeyashuhudia
akiwatendea wananchi, akiwafanyia wananchi. Nikupe tu moja pale Gairo, nafikiri unajua mheshimiwa, nafikiri unajua kuna shida ya maji. Kwake tu peke yake ndiyo kulikuwa na bomba.
Yaani hili kama kuna mtu anaubisha anibishie hili tena, mama yake ndio alikuwa akiuza maji pale.
Nimemshuhudia Mheshimiwa Shabiby alienda akatoa koki, yani alifika akakuta foleni ya watu. Nafikiri unajua pale dumu lita 20 nauzwa shilingi 2000 ya maji.
Sijui sasa hivi, lakini mimi natoka pale lita 20 ya dumu la maji ilikuwa inauzwa shilingi 2000.
Mheshimiwa Shabiby alienda kaonea wananchi huruma, alienda kamzuia mama yake, mama yake kakataa, alichomoa koki, maji akaanza kutoka, alafu akawaambia wananchi wachote maji bila kulipia hela.
Kuanzia hapo wananchi walimpenda. Hilo la kwanza. La pili, akaona bomba halitahimili kwamba wote wanufaike kwa muda huo.
Alianza kuchimba visima, aliingiza watu, aliajiri watu wakaanza kuchimba visima Gairo. Hajawa mbunge, yawezekana hana hata idea kwamba atakuja awe mbunge. Huyu utaniaminisha vipi ameingia bungeni kutaka hela?
Ndiyo maana nikasema hivi, unapotufahamisha sisi ambao hatuna uwezo, hatuna chochote,
kutujenga chuki, kutujenga visasi, unafanya kizuri.
Kama nguvu zetu ni ndogo, wewe una uwezo ambao unajua wewe uwezo wako,
ina maana ni hela, unajua ulivyoipata. Tupo sisi hatuna chochote, unatujenga chuki. Vipi tukianza kuongea kama unavyoongea wewe? Tuna nguvu ya kuwepo hapo ulipo sasa.
Na kama kweli uko sahihi, upo hapo unapoongelea kwa maana ipi?
Mimi na imani nyinyi ndiyo mizizi ya chama, nyinyi ndo wa kupambania chama, nyinyi ndiyo kioo tunatakiwa tuwaone,
tufate nyendo zenu, lakini si huku ambako upo.
Mheshimiwa, naomba na kuomba kwa upande wangu, kwa kweli unakosea, wachie wengine. Yaani tunaposema, yani mimi nikiongelea wachie wengine,
wachie wengine ambao wako huko, ambao hata akili zao wewe mwenyewe nafikiri unajua. Kuna mtu anaongea, hata kama mtu atakusema vibaya, kuna mawili
ukasema huyu ni lopolopo tu, yani wengi watampuuza. Yawezekana watu wakakupuuza, inawezekana, au inawezekana watu wakakusikia, lakini naomba nielewe, nguvu ulionayo na sisi ambao unatufahamisha ni vitu viwili tofauti.
Kwa sababu kama wewe ndo una ukweli, kwa nini usibaki tu na huo ukweli? Haina haja ya kuturudisha nyuma kwa vitu ambavyo tayari vilishatokea. Sasa kama wewe ndo una ukweli, baki na ukweli huu ulionao.
Tusitafute sababu ya kudanganya raia tena wasio na kitu ambao wanategemea yani wapate hata, yani huenda wengine hawana hata ile tu kula kwao ni kwa mashaka, mheshimiwa.
Alafu ndo hawa unatujenga chuki, unatujenga visasi.
Rais anafanya anapoweza, na mimi nipo mkoa fulani, yani kwa haraka haraka nimezunguka nikahesabu shule, mheshimiwa, nikisema wewe hutoamini,
lakini wapigie watu watakwambia kuna mikoa amejenga. Si serikali jamani. Ni serikali.
Sasa mnataka ifanye nini? Vitafanana.
Hii ni hata mbele za Mwenyezi Mungu ni mbaya. Kama Kuna mmoja anatetea maslahi ya wengine.
Hiki unachokifanya wewe sio kutetea kwa kweli. Sio kutetea, ila ni uchochezi ambao nafikiri ndo maana unaongea unajua wewe ulipo. Mheshimiwa.
Lakini pia nafikiri nimechati na wewe.
Niongee tu kweli, nimechati na wewe. Nimekuuliza hivi kweli uko sahihi kuturudisha nyuma kwa vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui? Na wewe ndio unajua kweli, kwa sababu si Mungu ndo anajua kweli. Sasa kama na wewe unajua kweli, kwa nini uanze kuturudisha vitu ambavyo tushasahau au kutujenga? Lakini ulichonijibu ni ili Watanzania wajue. Sasa ndani ya Watanzania au unaowasema wewe wapo maskini.
Sasa utakuta maskini na yeye akakuingilizia wewe, akasahau kama wewe sekunde 0 umepanda chopa huko unakojua wewe. Yeye hana. Umemweka hatarini.
Umemweka hatarini kwa sababu vitu vyenyewe havina ukweli mheshimiwa. Mimi siwezi nikasema vina ukweli, mimi sikuwepo. Ila wewe kama ulikuwepo ndio unajua ukweli, na kama unajua ukweli mheshimiwa, unapoviongea hapana. Hapana, si sahihi. Sababu kama hapana ungeongea siku ile hiyo, siku hiyo hiyo, yani limetokea leo, kesho yake ongea. Sasa vipindi vikifika hivi jamani, ndo afu wewe ambaye tulikuamini ni mimi binafsi, wewe mwenyewe unajua.
Na ndio maana nikakutolea mfano wa Shabiby. Shabiby yule pale, mimi nimeenda Gairo nimekaa. Mheshimiwa,
matendo aliyokuwa anayafanya huyo Shabiby, hata sababu kuna binadamu hawana shukrani. Hata binadamu asiseme Mungu ambariki, Mungu mwenyewe sikashaona.
Sikashaona. Kashaona. Kwa mimi kama mimi huwezi ukaniambia alienda bungeni
kufata pesa. Yeye anaingia bungeni ana basi si chini ya 30. Ana basi si chini ya 30 Dodoma Mwanza. Mheshimiwa.
Wapo wabunge tunawaona kabisa wanafata kula. Kwani usiwaongelee hao mheshimiwa?
Mheshimiwa, na ndio maana wengine wanatumia nguvu kubwa sana kuonga. Shabiby hajaingia ubungeni kwa kuonga. Alikuwa na uhakika kabisa wananchi alichowafanyia lazima wataonyesha upendo, watarudisha fadhila, na zilionekana.
Kwa ongelea vitu ambavyo vinaonekana kama hivi kampeni zimeanza, ongelea hao. Lakini unapoongelea
unakwamisha wengine. Wewe unafikiri hata wewe uko huko kama familia yako iko hapa, nani unamtumia hela ya kuwalisha familia yako? Unamtumia yule nunda, unamtumia Sasa hawa mnaowabadilisha, na ndio maana mnakwamisha hata maendeleo yenyewe, kwa sababu
tayari kama tutakusikiliza sehemu yoyote watakao kusikiliza wewe, ina maana na yenyewe itajenga chuki na rais. Sasa hiyo sehemu atapeleka maendeleo.
Ina maana mnachelewesha nyinyi wenyewe maendeleo mheshimiwa, afu mnakuja kulaumu chama chama chama. Alafu huu mtindo wa kuto kufikiria maendeleo ya mwananchi, mnafikiria chama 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 chama. Mheshimiwa, aka nikaupuzi. Acheni kuvutana chama chama, wachieni hao wanaofikiria chama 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 nini. Tufikirie maendeleo ya wananchi.
Mimi nakukubali sana
mheshimiwa, nakukubali. Kwanza jina lako halifanani na haya ambayo umeanza haya. Havifanani kabisa. Unaitwa Polepole. Sasa Polepole ina maana kubwa, lakini maana zote utakazozifafanua ni maana nzuri.